Iko Nini. So jana kulikuwa na statement from DCI, and this statement was like an update on the whole Jirongo case. And what did they conclude? They concluded that this was an accident. And unakumbuka mi personally nimekuwa nikisema hivyo, when I look at everything that happened, it pointed to an accident. But then this statement ended up adding more question marks into the whole story. Why? Because this is how the statement started. Ilikuwa ni the Directorate of Criminal Investigations wishes to update the public on the ongoing investigations the tragic death of Honorable Cyrus Jirongo, which occurred on the night of the 13th December at Karai area along Nairobi Nakuru Nairobi Highway. Of course, hiyo ni kitu tulikuwa tunajua. Then ikakuwa ni following the incident, the DCI promptly launched the thorough investigations to establish the circumstances surrounding the tragedy. A multidisciplinary team comprising of homicide detectives, experts from the Crime Research and Intelligence Bureau, and forensic specialists from the National Forensic Laboratory were deployed. Then tutaruka hapo, wamebonga juu ya story mingi, wamebonga juu ya story mingi sana. Then wakabaki wameendelea, wakasema furthermore, the investigative team recorded statements from several key witnesses, including Mrs. Ann Lanoi Petet, the deceased wife. Alafu the first family member contacted after the incident. Then pia kuna Mr. Tyrus Kamau Githinji, the driver of the ill-fated bus. Yes. Alafu wakasema nini tena? Mr. Manoa Ekokwa Aulkosi, the bus conductor, and the staff members from Eagle. Alafu additionally, of course, Wetangula, Mr. Rebman Malala na Mr. Ibrahim Sambuli, who had an interaction with the deceased at the Karen Oasis on the evening of the 12th December, pia walivoluntarily wakakam. Alafu sasa hapa ndio it gets interesting. Wakasema further, 7 passengers from the ill-fated bus presented themselves to assist in the investigation, and their statements were also recorded. Okay, so this is where it gets interesting. So kuna 7 passengers, but then another accident happened. And with this other accident that happened, the fact that these 7 passengers, I don't want to know, like, where were they gotten? Because hapa inasemekana walitokea. But if you look at another accident that happened hapa Kenya, like just this week, ile nasema like so far wase sijui wangapi washadedi just from this week. Like inasemekana ni watu 20 washadedi so far this year from road accidents. There were a lot of injuries. Nacheki. So hii kitu inafanya naanza kujiuliza why, like this other bus accident hii ya Jirongo, there were no injuries. Because one thing ile mujuaga juu ya Kenyans tukitravel ni there's a lot of people who stand up and just move around. Na wanakuwaga ni wase wale, like unajua, they just move around. So there's no way utakuwa involved in an accident, especially at that speed, because ile speed nakumbuka ilikuwa a very crazy speed. Alafu pia ilimeni remind, kuna majuzi nilikuwa nimeenda like a certain event ya chess. Tulifanyaga video juu ya hiyo event, and a certain friend of mine akanipatia a very interesting perspective that hii basi ukiangalia the impact ya gari ya Jirongo, hizi headlights zilikuwa zinakaa ni kama ziko damaged, but ukiwatch the CCTV footage unacheki, unaona gani kama ile gari ikigongwa it turns and bado ina lights zinawaka. So I don't know, but sitaki kuget into those like even that conspiracy theory ya the lights and if the car was involved. What I find interesting is there were no injuries on this bus, because there has to be injuries. Why? Science, vile mi hupendaga kusema, the laws of nature are never suspended, but apart from that, energy is not lost, it's transferred. So kama hii basi inakuja at ile speed na kuna watu wamesimama, hawa watu wamesimama, they'll continue traveling at that speed. So it means they are going to hurt themselves. And the thing to show that ilikuwa hii, kulikuwa na hii story ingine ile ilikuwa kwa a Citizen, and Citizen were talking about how many, like 9 people ended up being like injured, and these 9 people, 9 people ended up being killed kwa this accident. Wacha tucheki, alafu sikia the details, alafu compare na hii details zingine. Uta notice here there were a lot of injuries, but kwa hii ya Jirongo there were basically no injuries. It was just Jirongo who died.
Let's go back to our top story now. And the driver of a bus involved in a fatal accident at Karai, Naivasha, may have been too exhausted to control the vehicle. The crash along the Nairobi-Nakuru highway on Sunday night left 9 people dead and 55 others injured after Nyahururu-bound 14-seater matatu collided head-on with a Green Line bus. As Marianne Nyambura now reports, more than 20 Kenyans have died in road accidents just 5 days into the new year.
At the Naivasha Sub-County Hospital, patients who were admitted with serious injuries hours after a road accident at Karai along the Nakuru-Nairobi highway are undergoing treatment. The bus they were traveling in collided head-on with a Nyahururu-bound 14-seater matatu belonging to Nanyuki Cabs Shuttle. 9 people died. Some say the Green Line bus driver was tired
So unachekio 9 people died, hours holidedi, tunajua ni kutoka kwa the Nissan itself. But now another thing that's being reported is there were a lot of injuries inside the Green Line bus. Inside the Climax bus, tusikiagi juu ya any injuries. That's where inaputigi like a certain level of like what's being hidden, what was happening with this bus. Do I still feel it was an accident? Yes, it makes sense because planning that to the letter would be really hard, but what was the bus doing that they have to cover up and lie to us that kulikuwa na passengers ndani, and these passengers, no one got injured, hakuna mtu hata alivunja meno, because ile impact hujavaa belt tu lazima utagonga chuma, unacheki like, oh, but wacha tusikize.
and that conductors tried to keep him engaged after boarding in Lwakhakha, Kakamega County.
So tumekuja, but wakati tumefika Nakuru, driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme, na uchovu, kwa sababu wakati amefika Lwakhakha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwakhakha, kama amegeuka anarudi Nairobi tena, na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow.
Doreen McKenna and her child, who suffered a broken leg, are among the patients hospitalized in Naivasha.
Nilijipata chini, huyu mtoto alikuwa chini ya watu wote wenye walikuwa huko juu. Sasa mimi kuanza kujiokoa, kuangalia wengine wako sawa, kuinuka huku, huyu alikuwa chini kabisa ya wengine. Nikaishi uchungu sana juu sasa huyu mtoto kitambo arudi akuwe kama kawaida itakuwa ni shida.
So nacheki hizi ni injuries and hawa I guess walikuwa kwa hiyo basi, hiyo Green Line. Unacheki huyo mse alikuwa kwa Green Line, huyo buda mwingine akibonga juu ya the fact that huyo dere alikuwa tired. Alafu umecheki hiyo design ati alikuwa na slow down every time kuna lights nini bright kabisa. And I can say this, ni kitu moja nishasema mara mingi kabisa, a lot of Kenyans cannot be able to drive at night. Nakumbuka ilikuwa ni when, ilikuwa ni jana ambazi on Sunday, that is Sunday, tulikuwa tumeenda event ya Ogato, The Couch Connect. Hiyo episode I think ita drop kwa like his channel on Thursday, so make sure you watch it. And tukiwa kwa The Couch Connect, I met Kisiangani, nakumbuka nikienjoy Kisiangani kwa like, hey, buda John, nilicheki jo ukidrive ukienda Ocha. Another things that Kisiangani told me was ye mwenyewe he has to like he only drives during the day. Why? Because at night haezi ona. Ukicheki huyu msee mwingine inasemekana first of all he's sleepy, alafu anaaffectiwa na lights mpaka anafanya hivi. It was just najua ile like disaster waiting to happen. But yes, bado tuna go back to Jirongo. Nataka tu cheki like accidents will happen and the way that both places there has to be injuries. Hii story ati ni only one place iko na injuries ni tricky.
Doreen, a mother of 3, was traveling from Western, connecting to Nairobi and onward to Meru. She was rushing home to prepare her children for school this week. She says the journey from Lwakhakha in Kakamega to Nairobi was bumpy.
Gari hata ilikuwa na uchafu, hata ilikuwa imefagiliwa uchafu ilitoka Nairobi juu. Mimi bila nilikuwa tuliingia hiyo gari ilipita na ikarudi, tukaingia gari, nikajiuliza kwani gari yenye imepita hapa sasa ndio tumewekwa ndani. Tukakuja na tikiti tulikata 3,200, hatujaikata pesa kama hiyo tena. Sasa nimejipata hapa hata mimi sijielewi nifanye nini.
At the male wards, Peter Ngugi, who suffered a leg fracture, is among survivors who had boarded the Nyahururu-bound matatu.
So cheki huyu msee, I think yeye ni aliangukia kuzima 3 ndio like I think all the deaths zilikuwa zimetoka kwa hii ma 3. But nachiki mother vile anasema aliona hiyo basi ilikuja ikajaza alafu ikaturn Alafu the same driver walikuwa wametoka Nairobi ndiye alikuwa anarudisha watu tena. And remember, mupenda kubonga juu ya consequences. In such a scenario, what should happen? The whole circle ama the whole green line zote zinafaa kugroundiwa, unacheki? Especially saa hizi when they are making a lot of money, because watu wanaenda chuo and what, this is the time to ground them, this is the time to teach them a lesson and also find them. But that never happens. We are the country of no consequences, especially if you can bribe your way out of it. So these things will keep happening. But unacheki injuries. So far tumecheki injuries za huo mother, yeye alikuwa kwa green line, aliumia, mtoto yake aliumia mguu. Huyu msee mwingine pia alikuwa kwa hii gari ingine aliumia mguu. But kikam to these 7 passengers from the Jirongo gari, kumbuka tuliambiwa hii gari ya Jirongo namba, yani ile basi, first of all tuliambiwa ilikuwa na watu 65. After 65 ka reduce ikakuja to 35. Inakuwaga na maswali mingi sana.
Matatu. He was traveling from Mombasa to Nyahururu to attend a relative's burial.
Dereva wetu alikuwa akimbii, alikuwa anaenda na speed ya 60, sababu nilikuwa naangalia kwa simu, sababu mimi ni mgeni hii barabara. Sasa nilikuwa nakuja nikiangalia kwa simu mahali tuko na speed yenye tunaenda, lakini baada ya muda ndio tulisikia tu dereva wetu amekanyaga brake emergency, kanyaga emergency. Hapo hapo ndio tukasikia sasa tumegongana na gari.
55 patients were treated at the facility, 43 adults and 13 children under the age of 5.
Nasikia hiyo like amount, like 43 adults, like that's the amount of people wale walipelekwa hosi. Ile gari ingine ya 65 people hatujuagi mpaka leo like how many people are in walipelekwa hosi or anything. Alafu pia kuna another interesting thing ni tukiangalia hii story ni vile huyu msana bonga juu ya dere wao aliend up, alikuwa na drive like at a good speed, alafu aliend up tu amekanyaga brake, and it shows you how reckless driving inakuwaga dangerous, because you utakuwa una follow all the rules but someone else is not, and that ends up costing you your life, because huyo dere niko surely dead. But remember, alikuwa na drive at 60 and hayuko anymore. Why? Because these people get away with it. Huyu dere wa Green Line niko sure is going to get away with it. Green Line itself is going to get away with it. Those 9 passengers, hakutakuwa na any monetary. Unajua monetary compensation waga mzuri. The reason behind that is cause inakamigi, like if Green Line was to pay those 9 families and Green Line loses everything, they end up imefungwa, and if they can't pay, maybe they have 9 buses, hizo 9 buses ipatiwe kila familia each a bus, that would act as a lesson to the others. But the fact that there are no consequences, these things will keep happening. But still, endelea nikimix hii story na story ya Jirongo. Cheki jo the amount of injuries, 43 plus 12 children. Damn.
Most of them had minor injuries. They were treated and discharged. And so far, this time we have 2 in theater who are being done debridement, and we have 2 remaining here in casualty.
Roads Cabinet Secretary Davis Chirchir among government officials asking motorists to exercise caution and due care.
So hii story ya kuask motorists to exercise caution, it's never worked. So why all of a sudden is it supposed to work? Yeah. Like all of a sudden sasa tumekuwa tukiambia Wakenya follow traffic rules, follow traffic rules, and they never follow. But now all of a sudden, cause Chirchir ameisema inafaa kuchange, hakuna consequences. But
For parents, help us as we enforce the safety requirements on our roads by ensuring that we do board vehicles which are properly licensed vehicles, which are not overloading.
I am advising a motorist to plan their travel on time so that they are not moving on an hurry.
5 days into the year, more than 20 people have died in road crashes across the country.
Matiki hizi statements, matiki I'm advising parents, huyo ni Chirchir. What do parents have to do with this accident? Alafu anasema unroadworthy vehicles. That Green Line bus looks like it was roadworthy.
It's just that the driver was being overworked, the driver was overspeeding, and the driver couldn't see at night. And I doubt kama udere hata alikuwa amevaa specs. So these are the things we need to do. Hapa Kenya kunafaga kuwa na hiyo like even eye test. Kunafaa kuwa na drivers who are licensed to drive at night na drivers who are not licensed to drive at night. That should be there, najua. And then of course roads zetu zinafaa kuwa marked, especially highways should have zile marks. I don't know what they are called, but zile reflect at night so that msee anaweza jua baro inaanzia hapa, inaishi hapa. That should be there. But more than that, the enforcement of hizi rules zinafaa kuwa. Vitu kama buses lazima kuwe na certain level of checks za makarao, ile tunacheki ulipita hapa at this time, umepita this other number of kilometers at this time, it means you're overspeeding. Nacheki, let's say for example the distance between, for example, Nairobi na Naivasha, let's say it's 90 kilometers. If you reach this 90 kilometers in 1 hour, we can't say that ulikuwa na drive hii basi at 90 kilometers an hour, because remember, you're not alone. That means you had instances where you had to slow down. That means you're overspeeding. Hii 90 kilometers ukireach in 1.5 hours, tunaweza sema we can argue 60 kilometers per hour. Yes, ulikuwa naenda hivyo on average, kuna time ulifika 80, then ukareduce tena hivyo, so that can make sense. So we have to come up with ways, but easy statements that, oh, let's talk, let the parents talk, oh, let's advise people to nini, it's nonsense. A lot of Kenyans, vile mushindaga nikisema, believe that if you're not overspeeding you can't drive. Najua this is something that mtu anaonaga everywhere. Unaonaga hiyo siku tulitoka tulienda event ya chess, tulicheka sana, cheka sadly tukiwa na Ian. So kulikuwa na traffic fulani ilikuwa like place steep hivi, alafu tulisikia tu mse fulani ametoka huko nyuma, fu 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 fu, mkawa fu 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 fu. Why? Because they does not be, they don't, no, like Kenyans don't believe that unaweza drive too slowly na uko unajua kuendesha gari. If you can't overspeed, you're not a good driver. Nacheki. That's why ukionaga signs, and this is something unaweza do as an experiment, angalia hizi signs za 20 kilometers per hour, 40 kilometers, and tell me how many Kenyans actually follow them. You'll never find mtu yote akifollow. And that's the reason why kuna kuwaga na accidents, because hizi roads zikidesigniwa, there's a reason why msee alisema hapa kunafaa kuwa ni 20, pale kunafaa kuwa ni 40. Haikuwa ni guesswork, ilikuwa vile hii place inakaa, it needs a certain level of but tuendelee.
With scores injured. On January 1st, several passengers were injured after a Janan bus lost control at Taita Village along the Nairobi-Mombasa highway. On January 2nd, 8 people died at Katumani along the Nairobi-Mombasa highway when a 14-seater matatu collided head-on with a bus. On 3rd of January, 6 people died at Kikopey along the Nairobi-Nakuru highway when a truck rammed a 14-seater matatu. On January 4th, 9 people died at Karai along the Nakuru-Nairobi highway when a bus collided head-on with a
So hii story, damn, like I notice like every news ni juu ya 14 seater matatu, man. Like damn, man. And of course they are necessary on the roads. But yes, so kuna hiyo, but ukiangalia those level of like the accidents and the level of injuries, and then you look at what happened in the case of Jirongo, it ends up that you are creating like a lot of question marks around the whole Jirongo thing, and makes us wonder like how many, like what was the cover up. Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Iko Nini, and on your first transaction ya $50 ukisend home, unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Iko Nini, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So, because there's a certain level of cover up. I don't know why the cover up is there, because I remember history ya Jirongo nikikumbukaga, I always look at his statement ya umse anaitwa, ilikuwa ni Tyrus. Tyrus vile alitoaga hii statement yake, it looked very, I don't know, I'll use the name mechanical, but wacha tusikize huyu Tyrus.
Ta Gĩthweri.
Mimi naitwa Tyrus Kamau Githinji. Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam.
So kumbuka eventually ilipatikana that hakukuwa na jam hiyo pande yake. So we don't know why he was lying. And then kumbuka ile kitu nabonga juu ya ile gari ingine kuonekana headlights. Unaweza ona kwa background gari ya Jirongo and you can see there are no headlights on this one. So I think I'll have to dig back hii story, grab your footage tena ya CCTV, alafu kuja tena tuianalyze pia. Ukiwa mtaani unaweza analyze uniambie what you think. Were those headlights ama hizo ni lights za nyuma? Iligongwa brake lights zikawaka ndio tunafikiria ni headlights. Let me know, but wacha tuone.
Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Sikia hiyo, abiria 65. Out of abiria 65 mmegongana at that speed and no one got injured. That's a lie. People would break their teeth, wengine wata break nini miguu, just like hii accident ingine ya Green Line. There has to be like, lazima watu wangeumia. Hata hapo nilikuwa nime make mistake, nilikuwa nauliza hii basi iligongwa mpaka lights za reverse zikawaka, because I think if I'm not wrong lights za reverse at least waga bright kidogo. And so what happened? Like, why did we have, but watu 65, and out of these 65 people no one got any significant injuries. Don't forget, kosha travel na hizi vitu refu, unajuaga at no point kuna kuaga na kila mtu amekaa chini. There's always either someone msee ana stretch, akosagi raya pia zinapiga story kaa zimesimama, akosagi mtu alikuwa anasimama from hii point to ile kwenda maybe kugrab kitu arudi. There's always someone standing, and at that speed the amount of damage that that would do to someone's body ni crazy.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyakanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
So yeah, history ya Jirongo itaendelea kuwa na question marks around it. How hii accident ingine imetuonyesha how like there like once accident ends up with so many injuries from both sides. So it's interesting that in this case it was only Jirongo alienda pakienda. But yeah, wacha tucheki jo, like how that story, of course hizi imekuwa nini. I think one of the things they said in the statement is they might end up, they're still looking at the possibility ya kucheki kama wanaweza baki wameput ni criminal charges against the driver, kama the driver wakifeel like the driver was involved in something else, unajua. So iko ni based on the evidence gathered and analyzed to date, the incident appears to be a road accident with no indications of foul play. Then ikakuwa ni upon conclusion of the remaining investigative processes, the investigation will be forwarded to the office of the DPP for appropriate directions, including potential criminal charges against the PSV driver in line with the available evidence. Inamaanisha they'll say dangerous driving. But I know he was overspeeding, but pia sasa the only thing tunanid kujua ni did nani join on the wrong lane? Because as much as umse alikuwa na overspeed, kana nani join on the wrong lane, but yeah, basi the criminal charges nafaa kuwa tu ni overspeeding, which I don't know if it's a criminal charge. I don't know how that would be charged, but if nani was on the wrong lane, he was on the wrong lane, najua. But yeah, wacha tucheki vile story itaisha. And yeah, good morning, iko nini.